True Story.
Maisha jela si mzuri.
Akaa ndani ya jela miaka na miaka.
Mambo ni mawili, yes or no.
True Story.
Kurudia tu kosa ndiye kosa.
True Story na Melody Sinzore.
2019 nilikuja kukamatwa. Mama nikamdanganya, nikamwambia nitamfuata.
Kukufuata.
Sikwenda. Nakumbuka alilia.
Ulikuwa unafanya shule gani sasa umekuwa ni mtu mzima?
Mimi sasa nilikuwa nafanya mambo ya boda. Hizi boda tu za kukodisha, saa zingine ninapokonywa, saa zingine ninaajiriwa kazi ya kuchunga, kung'ang'ana tu maisha maanake si kusoma.
Pole.
Hata nimepitia magumu sana. Tia magumu maanake wakati nilikataa shule, nilikuja sana mimi nikatoroka tena huku nyumbani kwa nyanyangu hapa. Nikaenda kukaa huko, nilipiga uchokora zaidi ya miaka 10, ilikuwa chokora hapo tauni ya Taveta. Nikiishi mtaa unaitwa Brandogo.
Zani.
Mpaka leo hii sasa nimeshikwa na hii kitendo, nilikuwa hapa gerezani. Kitendo ni hapo kijijini tu. Ni msichana tu niliweza kumnajisi. Sasa huyu msichana ni wa hicho kijiji tu hicho cha kwetu. Mimi niliweza kwenda kwao, ilikuwa ni 2019 mwezi wa 8, ilikuwa tarehe 14. Mwendo wa saa 5 niliweza kwenda kwao. Nikapitia hapo mimi nikajifanya naomba maji, alafu nikamuuliza ako na nani hapo nyumbani. Na yeye akaniambia ako peke yake. Aliponiambia ako peke yake akaniuliza kwani unatakaje unaniuliza niko na nani? Mimi sasa hapo nikaanza kumrushia rushia mistari kidogo hapo, anaruka ruka, lakini mimi nikamforce. Nikamuingiza kwa nyumba ile yake alikuwa analala. Hiyo nyumba iko na room karibu room 4 hivi, na hata pia kuna ndugu yake mwingine alikuwa tu hapo, lakini ni mdhaifu wa mwili hivi, anakuwaga na kifafa. Tukapitia kwa hiyo sitting room, tukapita tukaingia ndani mpaka kwa room yake ile analalaga. Sasa nikaenda nikamlazimisha hii kitendo, nikaweza kumnajisi.
True Story.
Wakati unampitisha kabisa kumuingiza ndani chumbani, ni kwa lazima unamlazimisha.
Nilikuwa namlazimisha. Baadaye ndio alianza kulia. Ndio alianza kulia.
Ni kitu ambacho ulikuwa ushawahi kukipanga kwa kichwa chako kitambo ama yale mawazo yalikujia vipi?
Kutoka asubuhi hiyo sikuwa na hiyo mawazo. Nilitoka nyumbani asubuhi siku hiyo, kuna kwa jirani mwingine hapo alikuwa ameniitia kibarua kwake. Manake wakati huo ilikuwa sina motorbike. Sasa nimeamka asubuhi mimi nimeenda kwa kibarua, nikaendelea na kibarua yangu, nikafanya fanya kibarua, na mwendo wa saa 5 hivi ile kazi ilikuwa nafanya ilikuwa inahitaji tape measure. Nilikuwa natengeneza gate ya miti. Sasa nikaona acha niende kwa mzee mwingine, kuna ukabila kidogo, niende nikamuombe tape measure manake yeye ni fundi. Sasa sikufika kwa ule mzee, akili ingine kanionyesha ama acha nipitie hapa kidogo nichungulie ule msichana kama nitamuona. Nikaacha kwenda kwa tape. Mawazo ikanigeuza, nikaenda upande mwingine. Nikaenda kwa hiyo boma. Sasa nikaenda hapo nikabisha hodi, nikapata msichana ako peke yake. Wakati nilipata ako peke yake, sasa mawazo ikaanza kunibadilikia. Na tamaa sasa ikanishawishi, nikaweza kufanya hiki kitendo.
Wakati umemaliza, mtoto umemchafua, umetoka.
Mimi nimetoka mahali nilikuwa nafanya kazi, nilirudi tu hapo. Nikaendelea na shughuli zangu za kutengeneza gate mpaka mwendo wa saa 11 hivi. Ndio alikuwa ameenda sokoni, lakini nilikuwa nimemwambia wewe usichelewe sana manake leo nitakuwa nahitaji deposit. Katoka huko mwendo wa saa 11 hivi akafika hapo, na alikuja na bibi ya mjomba wangu. Wakapitia. Walipofika hapo mimi nikamharakisha nikamwambia sasa masaa mimi nataka kutokezea mjini kidogo. Kwa hivyo we nipange sana nitoke. Mimi sikujua kama naweza kuwa natafutwa. Kumbe wakati nilifanya hicho kisanga, kuna mfanyakazi huyo boma alikuwa wa kuchunga. Yeye alikuwa anakuja shughuli zake, akapata ule msichana analialia. Kaweza kujaribu kumuuliza nini inasababisha ulie, umefanyaje? Kamuongelesha akakuwa haongei. Sasa akachukua hatua haraka akampigia nyanyake simu, manake alikuwa ameenda tu kwa jirani kulingana vile aliona walikuwa ameandikisha kwa statement. Alikuwa ameenda kwa jirani mwingine hapo kuomba shoka. Mfanyakazi akampigia huyo mama simu na akakuja kwa haraka. Alipokuja alipata huyu msichana amechange nguo hizi zenye alikuwa amevaa. Sasa ndio akamuuliza, kwa nini umechange nguo, kwani unaenda wapi?
Na naona ni kama unalia. Msichana hakumwambia, walisumbuana sana akimwambia, lakini baadaye alimwambia mwanzia Dedan alikuwa hapa na alikuwa ananisumbua. Unajua obvious mzazi akishaambiwa tu hivyo anaelewa kuna mambo yametendeka. Ikabidi wakaingia kwa hicho chumba, huyo mama sijui ni kama alikuwa mjanja haraka. Kaenda akaangalia ile nguo na haraka. Kapata hapa kuna mambo imetendeka. Sasa si ndio akamwambia sasa nieleze vizuri vile kumeenda. Naye msichana akamueleza peupe. Akamwambia mwanzie alikuwa hapa na amenifanyia kitendo mbaya.
True Story.
Sasa na mimi sasa unajua mimi nilikuwa nimetoka nimeenda kwa hiyo jirani kufanya kibarua yangu. Sasa mwendo wa saa 11 mimi sina habari. Mimi natokezea nimepewa deposit yangu ya 500 iko hapo kwa mfuko. Mimi natokezea zangu vizuri, nitokezee kwa hiyo town tu hapo. Nikapatane tu na mabeshte hapo. Lakini sikuweza kufika kwa hiyo town. Kumbe assistant chief na community police wapo kwetu Katangi Mwini, huyo mama saa hiyo alipigia assistant chief simu. Akamwambia kuna kitendo fulani imefanyika hapa kwangu na si kitendo kizuri, kwa hivyo fika hapa kwangu haraka.
Naam.
Huyo assistant chief aliweza kufika hapo kwa haraka, akaelezewa story vile kumekuwa, na akaita bibi mmoja, bibi ya mjomba wangu anaitwa Cecilia. Akamwambia hatutaki uone kama kijana wenu tunamuonea, wewe sasa ingia ushuhudie kitendo kwa
Yako.
macho yako. Sasa yeye Cecilia aliingia hapo ndani na huyo msichana kaenda wakaweza kuangalia msichana vile kumeenda, akadhibitisha akasema ni ukweli, ameona kuna jambo limefanyika hapo si nzuri. Na kutoka hapo akampeleka hospitali, kuna dispensary inaitwa Kikumino, akampeleka hapo akapewa first aid. Na kutoka hapo akaelekezwa sasa ile program watafuata, akaambiwa kesho yake umpeleke hosi nyingine iko Misuuni Emali. Sasa na mimi sina habari. Sasa hiyo amepelekwa masaa ya asubuhi asubuhi. Sasa masaa ya jioni saa 11 mimi nilikuwa nimedandia pikipiki nyingine, mimi sasa nikachukuliwa njiani. Kumbe walisemezana wao wenyewe, kasema huyu kijana mnajua maana kwao anajua maficho mengi sehemu mbalimbali, tumtafute kimya kimya kimya.
Kimya kimya. Naam.
Sasa wakati mimi masaa saa 11 mimi naenda mjini, kwa hiyo town ya kwetu inaitwa Katangi huko Mwini, mimi sasa ndio kuchukuliwa njiani. Na kutoka hapo sasa nikapelekwa posti inaitwa Masumba. Nikapelekwa hapo, wakaenda wakaandikisha vile kulikuwa. Nilitoka hapo mwendo wa saa 6 hivi za usiku nikakujiwa na gari ya Misuuni Emali Station Police. Sasa kitendo ilikuwa namna hiyo. Kesi sasa niliweza kukaa remand. Nilienda kwanza kotini, nikaenda nikafunguliwa kesi na nikatupa remand ya huko Makueni. Nimeweza kukaa hiyo 2019 ka kesi nikakuja kufungwa 2020 mwezi wa 6 tarehe 18 ndio niliweza kufungwa kifungo ya miaka 10.
True Story.
Acha nikuambie madam, mimi sikudanganyi. Mimi hata nimefurahia sana kwa ajili ya kupata hii fursa ya kuongea na wewe ama watu wa Radio Citizen kuja kutembelea huku na kujua mambo kama hayo. Nimejuta sana zaidi. Manake hata pia mimi mwenyewe muda wangu naona umeendelea kuharibika, na ni kwa ajili hicho kitendo mimi mwenyewe niliweza kutenda. Siwezi nikasema mimi niliwekelewa, ni kitendo nilitenda, kuna ushahidi wa kutosha. Hivyo mimi najuta sana, manake kulingana na hiyo miaka 10 nimekaa nitakaa huko gerezani, yenyewe ningekuwa nimeoa, nimejipanga, nilikuwa sina nyumba, nilikuwa sina chochote. Kwa hivyo mimi ninaona sasa hata maisha yangu sijui nikitoka nitaenda kuanzia wapi, nitamalizia wapi, juu ya hichi kitendo tu mimi mwenyewe niliweza kushawishiwa na tamaa zangu na nikaweza kukitenda. Sasa kwa hivyo hii familia, mkiwa mahali mlipo mkisikia hii habari, naomba msamaha. Mimi Mwanzia Dedan nikiwa huku gerezani ya Kitengela, ninajutia sana kwa hii kitendo niliweza kutenda. Mimi naomba msamaha sana. Nikipata hii habari mimi najutia sana. Kwa hivyo mimi naomba msamaha. Nikiweza kurudi kwa hiyo community, mkaweze kuwa mnanichukulia mtu mwenye nimebadilika na nimechange tabia zangu. Nikimaliza kifungo nikikuja, ninaomba mkiniona msikuwe mnaona kama umeona adui. Kwa hivyo mimi nimejutia na nimerekebisha tabia zangu humu gerezani, na nimekaa na maafisa wa gereza sawa sawa.
Na nimejifunza mambo mengi sana huku gerezani, na hata pia nimebadilisha maisha yangu kabisa, manake hata pia nimejutia maisha yangu mpaka nikaokoka. Kwa hivyo ninaomba msamaha wenye kijiji na kwa hiyo familia mkiwa mahali mlipo.
Asante. Asante sana ndugu yangu, mimi nakuhakikishia kwamba salamu zako hizi za kuomba msamaha zimewafikia na wamezisikia. Asante sana na shukran sana sana kwa kuja kubali kuzungumza nami, na zaidi kwa kukubali makosa yako na kuomba msamaha hadharani. Nakutakia kila la kheri.
Hata mimi nimeshukuru sana kwa ajili ya kututembelea.
Asante.
Nimeshukuru sana sana.
Asante. Hadi wakati mwingine nitakapozungumza na mwingine kutoka katika gereza hili la Kitengela, niruhusu nitie nukta kwa leo. Haya ni makala ya True Story na mie Melody Sinzore.
True Story ndani ya Jambo Kenya.